Kafe, nimekuita hapa, nahitaji kuzungumza na wewe kitu kimoja tu. Very serious. Na hii sio tu kuzungumza kwa njia ya kawaida. Hii ninakupa onyo. Sitaki mazoea na mke wangu. Sitaki kuona unatengeneza ukaribu wowote na familia yangu. Nilikuachia sana kipindi cha Mati, ulifanya vituko vingi mno. Kwa tabia yako wewe ninakujua vizuri. Kuna kusii, nakuonya tena, kaa mbali na mke wangu. Ukitaka kunijua vizuri sura yangu na upande wangu wa pili ukoje, jaribu kupenyeza chokochoko za aina yoyote kwa mke wangu. Kathy, mimi ni mtu mbaya. Niko simple sana kwenye kuongea, lakini when it comes to my family, I'm different. Kwa ili tusifikishane pabaya, ili tusije tukagombana na kuharibiana lifetime, stay away from my wife.
Nikushauri kitu Manyanya. Hivyo unajua sio kila kitu lazima utumie nguvu eh. Vitu vingine sio vya kucommand Manyanya, unaharibu. Mimi nitegemea labda umeniita hapa tuongee vitu vya maana, tuongee kistaarabu. Eti unanitishia? Unanitishia? Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sio Mati. Na huwezi kunipeleka vyovyote unavyotaka. Na vile vile sikuogopi. Naweza nikafanya chochote, nikamwambia chochote mke wako ninachojisikia mimi. Na usiweze kunifanya chochote. Kwa sababu hiyo furaha yote ulionayo Manyanya kwa sasa hivi iko hapa. Kwa hiyo muda wowote nikiamua kuitibua naitibua. Kwa hiyo naona umekosa ustaarabu. Siku nyingine ukihisi uko sawa, unaweza ukaongea na mimi vizuri, utaniita tuongee. Na nikukumbushe tu kitu kimoja Manyanya. Mimi ni Kasi. Akili yangu naijua mwenyewe, kwa hiyo huwezi kunipeleka unavyotaka.
MCB, unaenda wapi sasa? Kwa unanitishia au?
Okay. Hebu kunywa kwanza hayo maji ushushe pressure. Alafu tuweze kuzungumza vizuri. Haya, niambie.
By the way, mimi siko hapa kwa ajili ya shari. Ninachotaka hapa ni kuona inapatikana usalama kwenye maisha yangu, lakini pia hata kwako usalama utarudi. Kafe, nakuomba sana, kaa mbali na mke wangu. Kama kuna kitu ambacho huwa anakulipa kupitia hiyo huduma ambayo unamfanyia kumsuka, niko tayari kukulipa gharama yoyote unayoitaka kwa ajili tu ya kukata uhusiano ambao umeshaanzishwa na mke wangu. I understand you. Kuna vitu vingi sana unavijua. Kuna masuala ya mtoto, kuna masuala ya Mati, kuna masuala ya uhusiano wangu wa karibu. I know that. Na nakujua wewe mdomo wako ni mwepesi sana. Kwa hiyo nakuomba sana Kaze. This is life, this is family. Nitakulipa unachotaka, lakini please achana na mke wangu.
Sawa. Mimi nitaitunza hiyo siri Manyanya. Tena bila shida yoyote kabisa. Lakini kwa sharti hili moja tu. Unajua Manyanya ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Na nimeshakwambia sana. Na ninajua sasa hivi hauna mahusiano Manyanya.
Upo na Mati tu kwa sababu najua hakuna mapenzi tena, na ukizingatia familia yake yenyewe hakutaki. Kwa hiyo huu ni wakati wetu Manyanya sahihi. Pia nahisi Mungu ana makusudi yake. Kwa hiyo mimi sitamwambia mke wako chochote na wala sitahitaji malipo ya aina yoyote kutoka kwako zaidi ya mapenzi. Kwa hiyo sasa hapo utaamua mwenyewe, kwa sababu mimi kwangu biashara imeshaisha. Unipe mapenzi, nikutunzie siri.
Mudi amekuwa sikio la kufa. Mudi amekuwa matatizo kila kukicha. Mudi haelewi wala haambiwi wala asikii chochote kile ambacho kinaenda kumtokea. Mudi hataki kusaidika, ni wale watu ambao hawaelewi chochote. Je, ni kweli Mudi amerogwa au hajarogwa? Kama unaikubali dunia na unaamini ina mafunzo ndani yake, basi wewe cha kufanya mwaga makopakopa kwenye komenti, alafu baada ya hapo usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini ili twende pamoja na ujiunge na familia yenye nguvu, familia yenye upendo. Basi baada ya Mudi kuweza kupewa makombe na shehe, Mudi kitu alichokifanya ni kuweza kunywa yale makombe, na alikunywa kwa usimamizi wa mama yake. Lakini akiwa anaendelea kunywa, basi leo asubuhi Mudi kitu alichoamua kukifanya ni kuondoka nyumbani bila hata kumuaga mama yake. Je, Mudi ameenda kulewa au amekwenda wapi? Mudi alipotoka hakumwambia chochote mama yake, na mama yake na Mudi alipoamka tu akaanza kutafuta, mara Mudi akarudi, kisha akamwambia, hebu njoo, umetoka kulewa si ndio Mudi? Mudi akamwambia, hapana mama, mimi nilikuwa tu dukani hapo mara moja, nilienda tu dukani wala hata sikwenda mbali. Mama yake akamwambia, wewe umetoka kunywa pombe, haya njoo, panua mdomo, fanya ha ha, toa toa harufu hiyo, toa upepo. Basi Mudi alionekana hakunywa pombe. Lakini sasa yale niliyoyasema kwamba Mudi ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Basi baada ya mama yake kuona Mudi hajanywa pombe, akaaga na kwenda sokoni. Lakini wakati mama mtu anakwenda sokoni, vitu alivyoweza kuvifanya Mudi sio vya kawaida. Mudi baada ya mama yake kuweza kuondoka, kitu alichokifanya ni kuweza kumchungulia na kumwambia, mama, uniletee juisi. Mama yake akamwambia, sawa, nitakuletea chochote mwanangu, ila tu angalia usitoke humu ndani. Basi mama Mudi alipokuwa anaondoka, Mudi kitu alichokifanya akamchungulia dirishani. Alipoona mama yake ameishia, yeye akaona hapa, huu ndo wakati wangu wa kujivuna, huu ndo wakati wangu wa kufanya jambo langu. Kumbe bwana alienda kununua kipombe cha kwenye chupa akakitia mfukoni. Alichokifanya ni kuchukua yale makombe na zile dawa, yeye akawa anachanganya na pombe. Sasa hii ndo maana halisi ya kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Basi dawa imeweza kuchanganywa na pombe. Je, Mudi ana maana gani? Mudi kinachokuja kumkuta kwamba hatoweza kupona na swala la yeye kuacha ulevi linaweza likawa gumu. Lakini pia hiki anachokifanya kwa miujiza ya Mungu, anaweza akanywa na akatapika mpaka akaacha pombe. Lakini sasa tukija upande huu wa Manyanya, leo yuko na kipenzi chake Bibie Mati. Kama unaikubali kapo hii na unaipenda, unatamani waendelee kuishi hivi, mwaga makopakopa hapo chini, alafu waandikie chochote kile. Yani utuambie, je, Mati amfanyie nini Manyanya na Manyanya amfanyie nini Mati ili waweze kuendelea na mapenzi yao. Basi Manyanya alipokuwa amemwita bibie Mati, Mati akaanza kujitetea na kumwambia, Manyanya, tafadhali naomba uweze kuniambia, lakini usiniambie kitu chochote cha kunishtua. Hali yangu mbaya, usiniambie jambo lolote baya. Kama ni jambo baya basi naomba usiniambie. Manyanya akamwambia, mami, mimi sina jambo baya, ila tu nimekuja kukutahadharisha na kukupa taarifa Jana Kathe alikuja nyumbani kwangu na alipokuja tu akakutana na mke wangu, na mimi nikashangaa Kathe uso kwa uso. Alikuja kufanyaje? Mke wangu alikuwa ameambiwa na rafiki yake kwamba kuna msusi mmoja mzuri sana ambaye anajua kusuka. Kwa hiyo alipewa namba na yeye akampigia Kathe ili aweze nyumbani, aje kuja nyumbani ili aweze kumsuka. Lakini nikashangaa ni msusi gani ambaye Manyanya alikuwa na kigugumizi mpaka haelewi, kwa sababu hapa anajua kabisa kuna kitu kinakwenda kutokea, ni kitu kibaya cha kuweza kuangamiza penzi lake na ndoa yake. Na kama unavyomjua Kathe, yeye sio mtu wa kulemba. Kathe akiona kile anachokitaka kieleweki na unafiki na uchawi aliokuwa nao, basi hapa ni kumwaga tu. Kathe hawazi chochote, Kathe anaharibu kila kitu. Basi baada ya kuambiwa hizo taarifa, bibi Mati akamwambia, lakini Manyanya, nakupa namba ya Kathe, angalia kisije kikatokea chochote, mimi sitakuelewa wala sipendi chochote kiendelee kati yako wewe na Kathe. Mati tayari ameshaweza kupata alert kwenye kichwa kwamba kwa sababu Kathe anamtaka Manyanya, kwa hiyo ili aweze kufanya mambo yaweze kwenda sawa, basi itabidi Manyanya aweze kutembea na Kathe, na hicho ndicho kitu ambacho Mati hakitaki. Basi baada ya kumpa namba, Manyanya akamwambia atamalizana naye na Mati akaondoka. Lakini sasa tukija kwa shoga yake na G, leo amemletea mchongo mpya, leo amemletea dili jipya. Kama unaamini huyu sio rafiki bali ni kituko tu, wewe mwaga makopakopa hapo. Lakini G anaonekana ni mtu mstaarabu, mtu ambaye anajielewa. Sasa sijui kitu gani ambacho kimeweza kumfanya yeye aweze kuungana urafiki na huyu bibie. Kama unakumbuka, waliweza kumtapeli jamaa yetu wa mikopo. Basi leo alipofika hapa akaanza kumwambia, he jamani, shoga yangu, kitu gani kilichokufanya unitumie hela nusu alafu uzime na simu? Shoga yake na G akaanza kumwambia, hivi shoga, yani wewe unasikitika tu ile hela ndogo. Jamani, katika 160,000 nimechukua 30,000 tu, alafu unaanza kulalamika. Je, ikitokea dili kubwa si utanisaliti wewe? Si utanisaliti wewe? G akamwambia, hapana, sio hivyo shoga yangu. Mimi mwenzako nilijua ile hela inakuja yote, maana nilienda kufanya maandalizi mengine, kusuka, nimeenda na dukani kununua na vitu vingine na nini, nikitegemea hela inakuja, lakini imekuja nusu. Wewe huoni kama hapo nitakuwa nimeingia hasara ya madeni? Basi shoga yake akamwambia, achana na hayo, leo nimekuja na mchongo mpya shoga yangu, udugu, nimekuletea mchongo mpya. Basi unajua kwa nini nilizima simu ile juzi? Wakati nazima simu nilikuwa na danga langu, yani hilo buzi, sio buzi tena, ni ng'ombe, yani hilo ni lina Nigeria, lina hela balaa. Yani kuonana na mimi tu kanipa 300,000, sijakaa sawa kanipa 500,000, yani sio mchezo. Alafu sasa ana wadogo zake wawili wameniambia kwamba na wao wanataka wapenzi. Nikasema hapa siwezi kumsahau shoga yangu wa damu na wala siwezi kumsahau shoga yangu udugu. Kwa hiyo hapa nampigia namwambia uko tayari, twenzetu, jiandae kwa safari. Hao wakawa wanajiandaa ili waweze kwenda. Lakini tukija hapa sasa kwa ndugu yetu Amani. Amani tayari mambo yamekuwa mazito kwa upande wa Cindy. Cindy baada ya kutulia na Amani kwa muda mrefu, lakini kama jina lake lilivyokuwa Amani huyu ndugu, basi hii ndoa sidhani kama itakuwa na amani. Tayari Mudi ameshaweza kuacha radhi na laana katika hii ndoa, kwa sababu tayari Cindy aliondoka kwa matashtiti na maumbeaumbea na mbwembwe nyingi sana, lakini kinachokuja kumkuta sidhani kama ataamini, ataona afadhali ya Mudi. Basi leo Amani alikuwa ameamka asubuhi sana. Wakati ameamka akiwa anajiandaa ili aweze kutoka, akachukua Biblia yake kama kawaida anapowekaga pesa yake, akaangalia akakuta hamna kitu. Wakati huu alitaka kuwekea pesa nyingine. Alipoona hivyo akafula na akakasirika, akaanza kumuita Cindy, we Cindy, Cindy, Cindy amka. Cindy akaamka, nini bwana? Amani akamwambia, unajua humu ndani tunaishi mimi na wewe, lakini nashangaa nimeweka vitu vyangu sivioni. Kuna vitu vyangu huwa nawekaga kwenye Biblia hapa, lakini sivioni. Cindy akamuuliza ni vitu gani hivyo? Amani akamwambia ni vitu vyangu tu.
Cindy akamwambia, ni vitu gani hivyo? Basi nielezee ni kitu gani hiki na hiki, kama nimekiona au nimekiweka sehemu tofauti nikuelekeze. Amani akamwambia, kuna pesa nilikuwa naziweka katika Biblia, sasa sizioni. Cindy akamwambia, kumbe ni hizo pesa, mimi mbona sijaziona? Amani akamwambia, tunaishi wawili tu humu ndani, niambie pesa ziko wapi? Cindy akamwambia, mimi nilipoziona nikazitoa, lakini nimeshangaa wewe ukaniambia hauna pesa nyingine na ukaniachia ile pesa mimi niweze kuitumia kwa matumizi, lakini kwa kujibana bana. Sasa nashindwa kuelewa hizo umezitolea wapi? Amani akamwambia, niliziweka kwa ajili ya akiba yetu tu mke wangu, wala sio kwa ajili ya kitu kingine. Cindy akamwambia, sasa kwa nini unanificha? Amani, unanitengenezea nini? Amani akawaka na kuwa mbogo, akamwambia, naondoka, nikirudi nataka nikute pesa zangu, usinipangie majukumu na wala usiniamrishe cha kufanya. Mimi ndiye baba mwenye nyumba na mimi ndiye kichwa katika hii familia. Kwa hiyo mimi ndo mwanaume, nataka pesa yangu irudi. Lakini leo ndugu yetu Manyanya alikuwa amebananishwa tena kwenye kisanga kikali. Bila kutarajia, Manyanya ameingia kwenye mtego wa bibie Kathe. Hapa kama unakubali mawazo ya Mati na unaungana na Mati kwamba Manyanya anakwenda kunasa katika mtego wa Kathe, mwaga makopakopa hapo. Lakini Kathe je, atafanikiwa? Na kama Manyanya atachomoka katika mtego huu, ili kuweza kumfanya aweze kuchomoka, basi tuweze kumuonyesha sapoti na upendo kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti ya makopakopa hapo chini, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuja kujua nini kinakuja kutokea. Basi baada ya hapo sasa weka makopakopa kwenye komenti, alafu mwambie Manyanya, Kathe hatowezi kukushinda. Yaani wewe ni mjanja kuliko Kathe. Andika kwenye komenti, Manyanya tunakuamini, alafu kisha mbele weka makopakopa. Basi Manyanya alimwita Kathe kama alivyomwambia Mati ampe namba yake, yeye akampigia na kumwambia Kathe aje waongee. Alipofika tu Manyanya akaanza kumchimba mkwala na kumpiga biti, kumwambia Kathe kwamba Kathe, nakwambia kitu kimoja, achana mazoea na familia yangu, achana mazoea na mke wangu, tena katisha huu muungano mliounganisha. Kama kuna chochote ambacho yeye anakupatia kwa ajili ya kufanya huduma ya wewe kuweza kumsuka, basi mimi nitailipia, lakini cha kufanya katisha mazoea, tena kaa naye mbali. Kase akacheka, kisha akamwambia Manyanya, kwa hiyo unanitishia, si ndio? Mimi ni Kathe, wala sio Mati uliyezoea kumpeleka jinsi unavyotaka wewe, jinsi unavyofanya wewe. Mimi sipo hivyo. Mimi ni mtata kuliko unavyowaza, na ukijichanganya nitakuharibia kila kitu Manyanya. Sasa mimi naona wewe huna heshima. Yaani kama ulikuwa hujui, mimi ndo Kase na akili zangu nazijua mwenyewe. Lakini Manyanya, kaa ukijua na uzingatie yote unayoyafanya, furaha yote uliyokuwa nayo ipo kiganjani mwangu. Nikiamua namwambia mke wako na unifanye kitu chochote. Basi Kathe akataka kuondoka, lakini wakati anataka kuondoka Manyanya akamwambia, sasa unakwenda wapi? Njoo tukae chini tuongee. Mati akamwambia, haya ndo maneno niliyokuwa nayahitaji na ulitakiwa unifate na uongee hivyo, sio kunikolomea. Mimi huwezi kunikolomea Manyanya. Yaani hakuna kitu ambacho utaweza kukifanya. Haya, kunywa maji ushushe pressure nikwambie. Manyanya akanywa maji. Alipokunywa maji, Kathe sasa akaanza kufunguka na kuanza kuongea. Mimi niko tayari kukutunzia siri yako na nitafata kile unachokisema, lakini kwa sharti moja tu, na wala sitaki chochote kilichokuwa kutoka kwako. Mimi nataka kitu kimoja tu kutoka kwako Manyanya. Mimi kwako nahitaji mapenzi, na kama utanipa mapenzi, basi mimi nitaficha na kutunza siri yako, sitaweza kumwambia mke wako tena. Kwa hiyo hiki unachotakiwa kukifanya ni wewe kunipa mapenzi mimi. Sitojali mambo ya Mati wala sitojali nini. Kathe akamwambia hivyo Manyanya, na Manyanya akamwambia, kwa hiyo unanitisha, si ndio? Kathe akamwambia, mimi sikutishi, ila uhuru na machaguzi ni juu yako. Wewe cha kufanya nipe mapenzi, mimi nikutunzie siri, wala sina cha kukutishia Manyanya. Kwa hiyo wewe ndo wa kuamua, mimi sina la kuongea wala la kuongezea juu ya hapo.
Manyanya tayari amenasa katika mtego wa Kathe. Wangapi wanasema Manyanya atachomoka katika mtego huu? Basi kama unaamini Manyanya atachomoka na tuweze kumuonyesha sapoti kwamba Manyanya atachomoka, mwaga makopakopa kwenye komenti, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujua nini kitakuja kutokea. Baada ya hapo sasa bonyeza neno subscribe alafu like, pia share na wengine ili tuwe wengi na tujumuike katika kumpa sapoti ndugu yetu Manyanya aweze kuchomoka kwa huyu kidudu mtu. Kathe amekuwa kidudu mtu, tena amekuwa sumu kubwa sana katika maisha ya Manyanya na Mati. Ile chuki aliyoijenga kwa muda mrefu, sasa hivi anaona anapata njia ya kuweza kumdhuru bibie Mati, kwa sababu Mati na Kathe sasa hivi haziendi na hawasalimiani. Kwa hiyo kitu anachokikomalia Kathe ni kumkomoa bibie Mati kutembea na Manyanya. Lakini je, Manyanya atakubali? Twende pamoja, kaa chini kwa kutulia, vuta juisi yako, alafu tufike mpaka mwisho ili uje kujua Manyanya atafanya kitu gani hapo.